Nipongeze timu yote na kamati nzima ya maandalizi ya timu ya mashindano ya Aishi Super Cup. Na leo tumehitimisha vizuri, mchezo umekwisha. Lakini lengo langu mimi kama kiongozi ni kuhakikisha kwamba sasa tunapata timu nzuri na tunapandisha timu yetu kwenda ligi kuu.
Tunaomba uwanjani tutoke tafadhali.
Sasa cha kuomba tu ni ushirikiano baina ya chama cha mpira na sisi ambao ni wadau, tukiwa kitu kimoja tutafika mbali. Kwa hiyo utaona ligi imeanza bado tunamaliza, ziko changamoto tumezipata, lakini tungekuwa kitu kimoja tungefika mbali zaidi. Mimi Aishi peke yangu siwezi kupandisha ligi kuu, yani timu nikawa na timu peke yangu ya mpira, lakini tukishirikiana kwa pamoja tutafika mbali. Tumeingiza gharama kubwa sana ligi hii toka imeanza mpaka imefikia mwisho, takriban tumeshatumia zaidi ya milioni 100. Sasa milioni 100 tunaingiza alafu hatupati matokeo chanya, na kwa ni kazi bure. Kwa hiyo nafikiri kwa kuanzia hapa tulipofikia tutapata timu nyingine nzuri ambayo tutaichuja, na mwisho wa siku tutaomba timu nyingine kubwa ili waweze kucheza na timu yetu ya jimbo la Sumbawanga mjini. Nimeona wachezaji wazuri sana, na mimi naamini timu yenu, kamati yenu itakuwa imeandaa vizuri, imewachuja wachezaji wazuri, na mwisho wa siku na sisi tutakuwa tumewapata, tutaomba timu nyingine kubwa iweze kucheza nao vijana. Naamini kwa mashindano haya hatutaweza kukosa wachezaji wazuri, vijana wazuri. Kama leo muona mwenyewe mchezo mzuri kabisa, nafikiri tuko ligi kuu yani. Tumeona uwanja ulivyojaa. Kwa kweli mimi niwashukuru sana wananchi wote, niwashukuru waandaaji wote kwa pamoja, nasemeni asanteni sana. Ligi hii haitoishia leo, mwakani yako changamoto ambazo naona mtakuwa mmezipitia pitia, mtazirekebisha na mwisho wa siku tutaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ligi haitoishia hapa, inataka iwe na matunda zaidi kuliko ambavyo tunavyopanga.
Utakuwa na zawadi gani leo sasa ambazo unazozitoa leo?
Zawadi zote mlizoahidi, nafikiri mmeahidi kuanzia mshindi wa kwanza milioni 3, mshindi wa pili milioni 2, mshindi wa tatu 900,000 mpaka wa mshindi wa 4. Na kuna zawadi mbalimbali, wafungaji bora. So nafikiri kamati imejipanga vizuri.
Sisi kila mechi kwetu ilikuwa ni fainali, na mwanzo wa mashindano sisi lengo letu ilikuwa ni kumaliza mashindano, kwa maana kufika fainali. Nusu fainali haikuwa bahati kwetu, tukatolewa, lakini tukasema haijaisha kwa sababu kuna mshindi wa tatu na mshindi wa nne, lazima tupambane na mshindi wa tatu. Tuliongeza pale pale tulikuwa tunafanya makosa nyuma, tuliongeza jitihada, tumeweza kufanikiwa, leo tumeshinda.